Haeleweki. Siku hizi anavuta mabangi. Mke wangu naye amenitoroka, ameondoka tu bila taarifa. Maisha yamekuwa magumu kweli. E Mwenyezi Mungu, kwa nini haya yananipata? Kwa nini yananipata mimi? Mdogo wangu anaharibika. Shemeji yake naye anatoka, wananiacha katika hali gani?
Asante. Haya, karibu.
Asante.
Shemeji.
Ah, shemeji.
Eh.
Ah, I say. Karibu shemeji.
Asante.
Habari ya huko kutokaka?
Nzuri.
Wazima wote.
Wazima.
Karibu sana shemeji.
Asante.
Karibu.
Shemeji, yani hapa nimechoka.
I say. Umechoka eh? Ah, begi lenyewe zito hili shemeji.
Ni nguo tu.
Ndio nzito hivi shemeji.
Ni nguo tu shemeji yangu.
Karibu, ngoja nikuchukulie kiti. Karibu sana shemeji.
Asante.
Ehe. Vipi mama mzima?
Mzima.
Karibu sana shemeji yangu.
Shemeji, hivi dada kweli nitakuwepo nimemkuta?
Bwana dada yako kasafiri. Alafu simu yake naye hapatikani. Nitaka nimpe habari kwamba unakuja. Nimeshindwa, hapatikani.
Sawa.
Karibu sana shemeji. Karibu. Karibu, karibu shemeji yangu.
Asante.
Karibu.
Ndugu zangu, hii kijiji mnakielewa kweli nyie?
Ah, kama mimi ndo sielewi kabisa yani.
Kwa nini?
Alafu kama wewe mgeni hapa, kueleweshe. Kwenye hiki kijiji hiki kimejaa wavuta bangi, vibaka kama wote.
Wewe usiniambie.
Kweli, yani hapa ndo tunakupa umbea hapa nakwambia. Kama mimi walinikaba kabisa.
Eh? Ulifanya nini?
Hamna kitu, katika pita pita zangu tu. Nilikuta wamekaa, kuna sehemu wamekaa, yani wameweka kundi. Yani wapo wengi, yani ni wengi. Wameweka kundi. Katika pita pita zangu walinikaba, nikaporwa kila kitu nakwambia.
Mama yangu. Kwa hiyo nikijichanganya hapa nikipita?
Ehe.
Ah.
Jamani, kwa hiki mnachoongea mpo mna uhakika kweli? We.
Kwani amefanya nini?
Kwa hiyo tuseme unabisha? Mambo kama mnamtisha. Hamna, ni ukweli kabisa.
Alafu utakiwa usifanye mazoea na vijana wauni kwenye hiki kijiji hiki. Wana wivu, wana wivu. Ukitoka na mtu huyu mmoja, wote wataka kupitie wote.
Na kila kona wapo.
Yaani tu uwe makini hapo cha kufanya. Na usipokuwa makini kweli.
Ndio.
Hizi waga zinaturusha stimu kinoma mwana.
Lakini mimi nikwambie kitu kimoja.
Asa juzi juzi kati hapo mwana, nipo zangu around unaona. Nipo mazingira, sina hata mia mfukoni unaona. Asa kuna bibie kakatisha mazingira mwana. Mimi huyo huyo nikakaba.
Naibu, mbona mazaga hukuleta maskani sasa?
Sikiliza sasa. Pora yule alikuwa kama na 100,000 mwanangu, nikaweka mfukoni ile hela. Nikachukua, walimwagiza na mchele nao nikachukua.
Mbona lete zaga sasa mezani wangu?
Mbona zaga haziji mwanangu?
Asa sikilizeni story haijaisha wazee, haijaisha.
Mezani hapa wangu. Leta zaga mezani sasa.
Ile nimemkaba kikatili mwanangu, sielewi. Nikakuta anaita kaka kaka. Mwanangu kuja kuzinduka bangi imeisha kichwani mwanangu. Kumbe sister mwanangu, sister yangu mwanangu.
Akuma mwanangu. Wa. Vipi hapa? Inakuwaje?
Wewe ni nani mitaa ya hapa?
Mimi mgeni hapa.
Mgeni? Umetokea wapi? Hebu pinduka kwanza tuone, zunguka.
Nimetokea
Wewe umetokea wapi? Wewe ni nani?
mimi
Na hapa?
hapa nimekuja
Sasa sikia, upo kwenye utawala wangu. Blaza uko wapi?
yupo huko nyuma anakata kuni.
Tuzame ndani.
Kufanya nini?
Wewe hapo usichokielewa nini? Tuzame ndani.
Kufanya nini?
Umesema blaza uko wapi?
Yupo hapo nyuma anakata kuni.
Anafahamu. Sasa sikia, fanya hivi, zama ndani afu tuondoke. Wewe vaa nguo tuondoke, unachobisha nini?
Ngoja kwanza, kwani wewe ni nani?
Hapo hapo ulipofika, ili eneo lote ni la kwangu mimi.
Kama zigani mpira upo gambani, vile na wabana kapochi daka kwa pani, na mwamini Mungu funga vilago shetani jamakine kiwa
Wewe! Wewe!
Zaga hiyo.
Oye, tulia basi. Oya, chukua kila kitu oya. Chukua. Chukua kama vipi tumvue hadi suruali, chukua ni kila kitu. Chukua viatu. Chukua. Bwana huyu atulete. Oya. Oya, timka.
Haya mazingira hapa ulipo, hapa ni kwangu. Na ule blaza unayemtegemea, mimi ndo mmiliki wa hapa. Zama ndani, kavae nguo tuondoke. Fanya haraka. Kwa hivyo tulia. Wewe tulia, mbona kwa hivyo? Kaa kimya. Tulia basi. Wewe.
Vipi?
Ah, bwana vipi?
Safi kama kawaida.
Karibu bwana.
Ah, naona upo kwenye usafi.
Ah, bwana nilikuwa kwenye usafi hapa.
Mnaendeleaje hapa nyumbani?
Ndio vizuri bwana.
Naendelea vizuri kabisa.
Na karibu.
Safi bwana, vipi kutoka habari kutoka siku ile?
Mambo ni magumu ndugu yangu.
Kwani ndugu yangu?
Hayaendi kabisa.
Vipi ushauri nilikupa pale kuhusu mdogo wako na kundi la kina Mbwiga? Umefikia wapi? Ambwiga.
Mambo yanazidi kunielemea.
Kwa nini?
Mbona angalia huko nyuma kuna mtu ulimuona?
Yule mdogo wako naye anatembea na kisu fulani kile kinanitishia. Jana nimepita pale nyumbani tu nusu nihame nyumbani.
Unaongea yote hayo?
Eh.
Tayari Washamaliza huko, wamenikaba na mimi.
Amefanya je tena? Yaani wewe wamekukaba wewe?
Kabisa.
Kwa nivuona miwani kama kwenye movie. Wamekukaba? Wamekupokonya nini?
Kichapo chenyewe nimekula.
Kwa kwanza niongeze hilo. Halo? Ndio mke wangu. Kwa sababu nimetoka mara moja hapa. Pitia kwa mangi pale, nimeacha kila kitu, nimelipia pale mazaga yote. Nyanya za 200, kipome cha 100. Mafuta na hizi ni 200 pale. Ila dagaa amesema atanikopea za 300. Wewe chopeka chopeka hapo kanga kanga, mimi napitia hapo maana Mbwiga anasema anaweza kaja na mke wake leo nyumbani pale. Maana saliwa majuzi kati huko alitoka Usukumani kule kuchunga ng'ombe. Hapo anakutafuta kwanza. We? Kwa nirudishe na miwani tena maana mimi sikuelewi unachanganya. Ni kuku amepita eh?
Mambo ni magumu kwa kweli.
Yaani paka amekukaba wewe mwenyewe kakake.
Nilikuwa na 10,000 mfukoni. Naifahamu ile suruali yangu ile nyeupe.
Ile nyeupe, ile yenyewe ulichungiaga ng'ombe kule. Wakakupa.
Kwanza ile suruali cha kwanza alipita nayo ndani.
Alipa.
Pita pita zangu. Kanikaba hapo chini.
Si hapo kwenye mianzi hapo.
Wamenikaba pale chini ndugu yangu, nilikuwa na 10,000.
Wakapita nao.
Pita nako, simu amepita nako.
Au ndo jana nimekutana na kule Nyolanzi pale juu.
Sielewi. Mambo yani
Kwa hiyo hilo swali unalichukuliaje wewe?
Leo bangi hamna.
Mwanangu leo tumekaa kinyonge.
Kwani hoja moja wasiliana naye hadi sasa hivi mwanetu, mbona anachelewa wapi sasa hivi? Umemcheki kwa phone.
Anatimba. Anatimba saa ngapi mwanangu? Toka muda unasema anatimba.
Kuna mshikaji anatuleteaga zaga, sasa mida imeenda hii mwanangu atakuwa atuletee zaga.
Anatimba sio muda, mimi naelewa mpigo zake.
Mishipa mpaka
mwanangu, mrukie basi.
Mpigo zake nazielewa.
Mbona anakuwa mia yusho mwanetu wa wapi huyo?
Yule hapendi misumbufu mwanangu.
Wewe kashatimba huyo.
Mwana amesharipoti mwana.
Oya familia.
Oya familia.
Nakuaje wazee?
Unyama.
Kawaida.
Zaga lipo.
Sogea hivi basi kwa huko.
Mute basi kwanza mwanangu.
Zaga lipo.
Oa. Jioni inaendaje wanangu?
Watu dakika mwanangu umechelewa.
Kwa heshima wazee.
Vitu vyetu vimeingia wenetu. Kijiji.
Chetu.
Kijiji.
Chetu.
Kijiji.
Chetu.
Sana nakubali.
Tumsikilize mwana.
Au sio?
Hapendagi makelele.
Basi tumute basi.
Nyama.
Najua hii safari niliyotoka wanangu. Jao. Naelewa.
Shida
Mwanangu nimekuja na kitu mwanangu, mute kwanza. Hii mute wangu inatakiwa hii kitu inatakiwa.
Toa kwanza
Toa basi, mbona maneno mengi.
Toa zaga mwanangu.
Hii kitu mwanangu inahitaji respect sana.
Kijiji.
Chetu.
Kijiji. Chetu. Sana sana.
Wanangu mnakuwa na kielele kwa sababu bangi hamna. Sikizeni kwanza, tumsikize
Au sio?
Msikize mjomba.
Wanangu mimi sina story nyingi mwanangu. Mimi hapa natakiwa nipite juu ya malipo wa familia, mnaelewa?
Nakubali. Usiwaze wala nini.
Sana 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 sana. Zitaita basi mwanangu.
Hizo wanangu.
Zitaita.
Mwanangu.
Taita.
Mwanangu, Mkinifelisha na wafelisha wanangu.
Kuwa makini. Oya nakubali, mimi nakubali mbona.
Mbona si familia moja mwanetu tunafelishaje?
Sinaga story nyingi wazee.
Sema mwana tutakurukia.
Kidogo wanangu nini? Mwanangu mbona kama unataka kuita za ajabu.
Hii zaga imetoka mbali.
Sema mwanangu kwangu hapo mie yusho mwanangu mimi nakulaje unga wa chatu na wewe wa kifutu huo na wewe.
Kwa hiyo Mwanangu Wewe achana naye huyo.
Bwana anza misha za kiwaki. Bwana
Huyu simu anayo.
Leo ile kitu Hamna.
Oya kula chuma. Oya kula chuma.
Sema kinyonge, ngoja nipige tu hivyo hivyo.
Aanze kupiga mwanangu, piga. Piga mwanangu, nakubali, piga. Hii ndio vitu vyenyewe hivi.
Hii yenyewe hii kitu imezidi cha Arusha.
Kijiji Kijiji Oya piga mwanangu, piga.
Chetu. Chetu.
Piga mwanangu, nakubali, piga.
Oya wana, nawaambia kwa unga mwanangu tusipotoboa kama Diamond mwaka huu. Basi sisi tutakuwa tuli unga na unga unatobolesha.
Mondi nani? Mondi
Tupac kapiga unga. Michael Jackson kapiga unga mpaka katoboa. Sisi wakina nani tushindwe kutoboa? Tule vipi?
Kula chuma mwanangu. Kula chuma.
Siku ya tatu kafufuka. Wakati ndo siku ya mazishi tumechimba na kaburi. Kwa hiyo huyu mdogo wako huyu ni mteremko tu. Anaweza kumtoa kwa siku moja. Wewe fanye tu maajabu. Hauna ile ya sigara. Hata 200.
Sasa tumeanza kupelekana kwenye sigara.
Lakini anaweza.
Sawa basi.
Anaweza yule. Yupo vizuri sana.
Basi naomba mnisaidie bwana.
Mimi nitakusaidia lakini uwe serious kazi yako, sio uage na mangarunga unagarunka na garunka. Utakuja. Alafu kama mtakuwa na mdomo mdomo mnaongea huku unaenda kumwambia kwamba huyu amepita fulani ambaye ameongea hivi. Yasije yakawa hayo. Maana jana aliponikosa kosa kule nyumbani. Sina amani mpaka sasa hivi. Shika moyo wangu hapo. Unadunda balaa. Unataka kuchomoka moyo wangu. Shika moyo wangu hapo.
Sawa. Okay.
Tufanyeje ujue? Kama ulivyosema huyo mtafuta, umesema nani?
Mbwiga.
Ehe.
Kikusi cha kuna Mbwiga.
Okay. Nisaidie bwana. Yaani mimi si kama amefikia mwafaka wa kunikaba mimi.
Wait,
Unafikiri wengine huko itakuwaje?
Yaani mpaka naogopa wewe kaka. Haogopi. Na wewe umezidisha upole kaka. Ningekuwa ni mimi ningemuua.
Kuna sheria?
Nashinda kumnyonga yule Mbwiga.
Kuna sheria. Basi naomba
Msaidie hela ya feki lakini.
si tunakutana kule nawe.
Kaukiwa hapa naye aka nako na.
Sasa unasema umekaukiwa, nina fegi hapa, fegi zenyewe sivuti.
Oh, kimeng'ang'ania. Mimi ndo naenda kuchukua feki na maana wewe unipe hela.
Ninakukuta.
Wewe kaka kwenye ugumu.
Wewe
Na ndio maana nakusumbua kumbe mdogo wako hivyo hivyo. Au niona mnyima vya kumnyima.
nenda kwa Mangi pale pale.
Maana nyumba hii ni ya ulisi. Alafu nashangaa labda ni wewe unambania.
Sasa umeanza matusi hapa.
Ah, sio matusi. Maana mimi nakwamba 200 tu unaninyima.
Basi tumalize. Naomba tumalize. Nenda pa Mangi pale. Ukienda pa Mangi ananielewa kila kitu.
Mimi naenda kuchukua pale lakini bili ni ya kwako.
Sawa, haina shida. Usiwe na wasiwasi bwana, huko ni nyumbani hapa.
Maana inaingia bila kwa nani huyu.
Oya mwana, oya.
Nalala nini?
Oya Chris.
Oya.
Afu nimeagiza kiwanja toka Marekani mpaka saizi nacho hawaleti sijui.
Akije mwanangu. Kile kiwanja.
Tulia. Wewe huyo dogo vipi tena wewe?
Tulia. Nini watu najua wamepiga mwanangu. Tayari wana sasa boya mwanangu.
Oya, afu ile swala
Nilisema mwanangu.
Oya, hapana godoro hapo.
msichukulie kama la mchezo mchezo huyu mwenetu.
Oya vipi, ina maana serious au?
Oya.
Eh?
Hey, oya.
Oya issue iko serious ya?
Oya familia.
Oya.
Familia.
Oya.
Oya issue iko serious au?
Msala huu mwanangu.
Babu msala huu kaka.
Au msala mwanangu.
Mbona msala mwanangu?
Oya kaka, mnaona kuniletea vijana ambao hawaeleweki mwenetu, cheki kala unga tu kidogo anazima.
Ah mwanangu.
Issue iko serious mwanangu.
Oya. Night CJ.
Oya.
Oya right.
Kavuta.
Night.
Oya.
Oya. Ah,
Kavuta. Amekula mwanangu.
Shiti mwanetu msala.
Hii kitu naikubali mimi.
Oya. Oya tunamwacha au vipi?
Huyu. Sema nini mwanangu?
Dogo sema familia huyu tumbebe ni.
Kija hapo mwanangu. Ingia.
Oya, ngoja kwanza, ngoja. Kwani anaishi na nani kwao? Mimi hapa sielewi, kashanirusha simu.
Sijui anaishi na bigi, sijui yule bigi yake yule.
Anakaa
Anakaa na nani?
Yule bigi yule.
Bigi yake mnapafahamu anapokaa?
Mimi napapaa sana.
Ana ya mshikaji anapapata wewe.
Unajua hili swala hili tusilichukulie mchezo.
Oya oya oya.
Mnaonaje tukampe bigi yake taarifa mwenyewe?
Aya.
Eti oya.
Oya. Oya, au ni hatulembi wanangu vipi? Oya, amka mwanangu, amka.
Unaferi. Oya night.
Oya oya.
Shit, hapo joto hii.
Mwanangu tuvue viatu.
Vua viatu.
Sala huu mwanangu huu.
Sawa.
Oya night.
Oya mwanangu.
Sio hivyo, sio hivyo mwenetu. Oya shtuka basi.
Oya shtuka mwanangu.
Oya.
Oya night.
Shtuka.
Oya.
Ah, mzee wake.
Oya mwanangu.
Oya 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 oya.
Tusipoteze muda.
Oya nilisema huyu dogo.
Tayari abaki nani, abaki nani.
Unasikia? Sikilizeni basi, nisikilizeni.
Niliwaambia jamani huyu
Tokeo tayari kavuta oya mwanangu.
Nasema nisikilizeni mwenetu, mchangi taratibu ni.
Nakusikiliza, nakusikiliza mwanangu, nakusikiliza.
Unasikia? Tukamfuate kakake tumgie taarifa aje amcheki hapa.
Nilisema huyu dogo mchezo.
Sisi sio madaktari bwana.
Tuwai mwanangu, tuwai.
Oya tuwahi basi hapo twende.
Baki mmoja au unasemaje?
Atwende bwana mwache
Ah, twende bana.
Rekodi.
twende.
Twende, achana naye bana. Achana naye.
Familia. Oya twende.
Chapu mwanangu, chapu. Toka nje bwana, toka nje.
Unasikia?
Oya.
Usiogope.
Oya, oya.
Oya kuja
Tayari. Tayari nakwambia tayari.
Bana mumpange kwanza,
Oya mwanangu.
Oya
mpange kwanza.
Mpaka nini? Mpaka nini? Tayari kemi tayari.
Mtafariki. Mtafariki bwana, mtacheki maiti huko.
Tayari mwanangu nini?
Kimbia kakake. Sana huko
Wewe Kevi. Kevi. Mdogo wangu sasa ona nilikukataza. Kevi. Baba ameniachia mtoto mwenyewe, angalia haeleweki. Angalia sasa. Nilikuwa nakuonya mdogo wangu, mbona hausikii? Mdogo wangu angalia sasa. Nilikuwa nakukataza yote. Angalia sasa nilikukuta mdogo wangu. Nilikukataza na hawa watu.
Baba ameniachia mimi. Mdogo wangu. Amefika wapi mdogo wangu? Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wakati mgumu. Nilikuwa nakukataza mdogo wangu. Nitakuwa mgeni wa nani? Angalia sasa mdogo wangu. Nilikuwa nakukataza mdogo wangu. Sikiliza basi kakaangu. Sikiliza basi.